Yes, East Africa Television, East Africa Radio na Wizara ya Afya wametoka kukusihi hapo kuhusiana na kujikinga na maambukizi ya virusi vya corona COVID-19. Sasa hivi unatizama Dadas live kabisa kupitia East Africa Television, na sisi ni jukumu letu pia kama Watanzania na kama vioo kukusisitiza na kuendelea kukukumbusha kwamba jikinge na corona. Tumia sanitizer unapoona kama unataka kukohoa ama kupiga chafya, tumia kiwiko chako cha mkono, usigusane na watu, epukana mikusanyiko isiyo na lazima, usisafiri, hebu jikarantinize kidogo kwa kipindi hichi jamani, hatuna jinsi, lakini yote tumuombe Mungu. Mungu kwanza, mambo mengine yanaendelea. Basi sawa, tumeingia rasmi kwenye mtukati na nimesahau, ukiona kama kuna yoyote ambaye ana dalili, piga namba 199 bila malipo ili uweze kumsaidia huyo mtu na wewe pia ujisaidie. Tunaingia kwenye mtukati, na leo ikiwa ni Professional Monday hapa kwenye Dadas, mtukati yetu tunazungumzia hili, ni haki zipi anatakiwa kupatiwa dada wa kazi za ndani. Inawezekana tumewahi kuzungumzia sana masuala, kuna kipindi fulani ilitokea yule marehemu yule wa Arusha, alikuwa ni Moshi Arusha,
Arusha,
Ni Arusha
yule
Arusha.
alopigwa na bosi wake kwa ajili ya 50,000.
yes, alipigwa na bosi wake Arusha, alipigwa na bosi wake mpaka akapoteza maisha.
Kakafa.
Alikuwa ni dada wa kazi Salome,
Salome.
Salome.
marehemu Salome, Mungu aendelee kumpumzisha mrembo huyo ambaye pengine alikuwa anaenda kuwa kinara baadaye, lakini too bad kutokana na mambo haya hapa na pale ambayo tunatakiwa tuyajue leo. Haki za msingi kwa wadada wa kazi ni zipi tuzijue? Humu ndani sasa tuko na Madam Violet Konyani. Tumetoka kumtambulisha na umemuona tokea mwanzo tulikuwa naye. Violet Konyani, mimi kwanza ni dada yangu sana. Tuko wote kwenye mambo ya public speaking, uhamasishaji. Violet Konyani ni mwanzilishi wa taasisi inaitwa Nyumba ni Mwanamke. Kwa hiyo kupitia Nyumba ni Mwanamke wanaelimisha wanawake, wanazungumza na wanawake namna ya kutunza nyumba zao, kuzipenda na kuziwekea thamani, lakini pia sio kuzisafisha. Namna ya kuwa mwanamke kwenye nyumba. Ehe, lakini pia humo wadada wa kazi wanaingizwa pia, wanafundishwa na kuelimishwa. Mwanne anatuambiaga hapa Madam Violet kwamba yeye dada wake wa kazi kamsaidia sana, kaishi naye vizuri. Kuna siku nilipiga simu yako, ulikuwa umeenda msikitini, akanipokelea dada ameenda msikitini.
Ndio.
Alivyopokea dada, yani unaona kuliko angeogopa kwanza ile simu inaita naanzaje,
Ya, anagusaje?
Unaanzaje kupokea simu ya bosi?
uliambiwa na nani ushike simu ya wewe?
Anaanza nani ushike
Lakini tunatakiwa tuwapende, tuwathamini, tuwape amani.
Sana, sana.
Ehe, Madam Violet, karibu sana kwenye Dadas. Rasmi kwenye mtukati sasa, kipengele chako.
Asante sana Najma. Asante sana. Kipengele changu, nashukuru sana. Nimefurahi sana kuwa na nyinyi warembo hapa, yani mmechangamka.
Tumefurahi pia na wewe kuwa pamoja.
Sasa dada wa kazi, dada wewe unamzungumziaje?
Yes.
Mimi binafsi nimelelewa na dada wa kazi.
Yes.
Nimelelewa na mamangu na babangu, lakini walikuwa wako busy sana. Kwa hiyo unakuta dada yangu namkumbuka wakati tuko kipindi tunaishi Musoma, dada Amina amenilea sana mpaka mimi kuja kuwa naanza kutembea. Nakumbuka mpaka napata hili kovu langu, la thamani hili. Dada Amina alikuwepo, na nakumbuka siku mama alikuwa ananihadithia, anasema alikuwa analia sana. Aliogopa kwamba pengine yeye ndo amekozi, lakini hakukozi. Ilikuwa ni bahati mbaya, ilikuwa ni ajali, ila ni dada ambaye alitupenda, alinilea. Na mimi nimelelewa na dada. Wewe dada wa kazi unamzungumziaje?
Kwa kweli mimi dada wa kazi ninamzungumzia kama ni mtu ambaye ni muhimu sana. Ni muhimu sana kwenye familia na ndio maana tunawahitaji. Kama unavyomuona mtoto wako ndivyo ambavyo unatakiwa kumuona msichana wa kazi. Na ndio maana inashangaza Najma, unasema unamwachia, yani unaona dada unafunga chumbani kwako alinde usalama, yani unalinda usalama wa chumbani kwako, lakini unamwachia mtoto wako wa miezi miwili ambaye dada huko nyuma ana uwezo wa kumfanyia kitu chochote.
Ungemfungia na mtoto basi. Chochote.
Kwa hiyo mimi dada wa kazi ninamzungumzia kama ni mtu ambaye ni wa muhimu sana sana sana, ambaye kama unamchukua unatakiwa kumjali na kumfanya kama sehemu ya familia yako.
Okay.
Yeah.
Kwa nini Nyumba ni Mwanamke? Kitu gani kilipelekea mpaka ukawaza ukasema hem nianzishe kitu kinaitwa Nyumba ni Mwanamke?
Yeah. Story yake ni ndefu sana lakini naweza nikaifupisha. Mimi kichonifanya nianzishe hii Nyumba ni Mwanamke ni the way hata mimi nilivyokuwa nikiishi zamani. Nilikuwa na marafiki, yani maisha tu yale ya kawaida, tayari na mimi nikiwa kwenye nyumba yangu, na nilikuwa naona changamoto nyingi sana ambazo wanawake wanakutana nazo kama mama ndani ya nyumba, lakini kama pia watu wanaowazunguka nje. Na katika zile changamoto nikaja nikafikiria kwamba sisi kama wanawake Tukiamua kutulia kwenye nyumba zetu, tukiamua kusimama kwenye nafasi zetu, tuna uwezo wa kuzifanya nyumba zetu na zikawa nyumbani. Kwa nilivyoamua mimi mwenyewe kubadilisha aina ya maisha ya kuishi, lifestyle yangu, ndio ilikuja kunipelekea mimi kutengeneza hiyo kitu kwamba kumbe bwana, nyumba ni
Lifestyle.
Nyumba ya mwanamke.
mwanamke. Una uwezo wa kuifanya nyumba yako ikabadilika na ikawa nyumbani, kwa sababu mama ni kila kitu. Mama ni kila
Ukisema nyumbani inamaanisha nini?
kuifanya nyumba yako kuwa nyumbani. Tunaamini mwanaume ana uwezo wa kujenga nyumba ikasimama ikawa ile vizuri, lakini ile nyumba ikawa nyumbani ni mwanamke mwanne.
Eh. Eh. Mm.
Ah, yani hapo
Wewe mwanamke umewekwa pale nyumbani, utasaidia pale nyumbani, watu watafika, nyumba yako itakuwa na amani, nyumba yako itakuwa safi, watoto watakuwa wazuri.
Mm.
Hata baba akitoka akirudi anajua kweli nyumbani kuna mtu mimi nimefanya nini, nimemwacha.
Hapo Violet ni kwamba sio kila jengo ni nyumba.
Ndio.
Sio kila jengo ni nyumba.
Kwa hiyo
For sure, sio kila jengo ni nyumba.
Mm.
Kuna nyumba ndugu yangu haiwezi kuwa nyumbani.
Kwa hiyo mwanamke ndo akuifanya nyumba itwe nyumba.
Kwa mwanamke, yani vyovyote vile mwanamke wewe ndio wa kufanya nyumba yako uwe nyumbani. Sisi ndio tunafikia mashimo mengi sana ndani ya familia, ni wanawake.
Okay, sawa sawa. Tuje sasa turudi kwa huyu mdada wa kazi ambaye tunataka tumzungumzie hapa. Ni haki zipi ambazo anatakiwa kupatiwa dada wa kazi? Yaani dada wa nyumbani tunaita domestic sisi. Mm.
Kwanza dada wa kazi anatakiwa apewe mkataba, kitu ambacho wengi hatufanyi. Tunawachukua tu wasichana kama mazoea, unaishi naye tu, na ndio maana unakuta wengine wanalalamika hawalipwi mshahara wao.
Mm.
Kuna story nilikuwa naipata juzi juzi, kuna binti ameenda kumshtaki mama, alikuwa anamlipa mshahara, kamlipa for 2 years, lakini na amekorofishana naye sio vitu gani, ameenda kumshtaki, anasema yule mama hajamlipa kwa hii miaka miwili. Mama anaambiwa leta document au mkataba
Mkataba tuone vithibitisho.
Mm.
unaoonyesha kwamba kweli huyu binti umemlipa kwa hii miaka miwili.
Eh.
Anaweza kukutapeli, usiamini.
Hana alipoandika popote.
Eh.
Du,
Kaambiwa mlipe, mlipe pesa yake hiyo ya miaka miwili aondoke zake.
Eh.
Kwa hiyo tunatakiwa hawa watu tuwape mkataba kama vile unavyoajiri mfanyakazi mwingine, na yeye ndani pia.
Ndio. Tusiishi kimazoea.
Tusiishi nao kimazoea, lakini tuwalipe.
ni haki yao.
Hatukatai mabinti wana mapungufu yapo, lakini wakati mwingine hata saikolojia ambayo wewe unampokea nayo binti inampelekea binti pia kukufanya wewe adui.
Mm.
Mimi nina mifano mingi tu, unakuta mtu binti kafika hajakaa kwako hata siku mbili, umeshasema huyu binti lazima atakuwa mchawi.
Yaani
Eh.
For sure Najma, hajakaa kwako hata wiki mbili,
kabisa kweli.
Mm.
unasema huyu binti atakuwa mchawi. Kwa hiyo ile saikolojia yako tu kwamba mabinti wakijaga wanakuwaga wachawi, tayari utaishi naye katika tahadhari kubwa sana.
Mm.
Kwa hiyo hata akitokea tu leo amezidisha chumvi au leo amefanya hiki mwenye, huyu binti lazima atakuwa, umeshamjengea ile element.
Mm.
Msichana wa kazi ana haki ya kupendwa kabisa, ana haki ya kupendwa, ana haki ya kulipwa hela yake kwa muda unaostahili.
Kabisa.
Mfanye kuwa sehemu ya familia yako, muonyeshe upendo na yeye atakuonyesha upendo.
Mm. Mimi msichana wangu na mkataba naye. Kuna kaka mmoja anaitwa Kaniki. Anaishi pale Mwananyamala pale kwa Kopa, ndio ambaye alinipatia huyu dada huyo. Ukienda pale ukienda kwake yeye anakupatia mkataba, huo mkataba ambao utakuwa unaonyesha kiasi cha pesa ambacho utakuwa unamlipa yule msichana wako, lakini sheria ambazo atakiwa uzifuate kwamba kila mwisho wa mwezi akishapokea mshahara wake Jumapili ya mwisho wa mwezi ya mwisho lazima aende kwenda kutembea, kama ni kwa ndugu zake na nini, akatembelee ndugu jamaa na marafiki.
Unachotakiwa kulipwa. Kabisa kabisa.
Msichana wa kazi hatakiwi kufua nguo za ndani, atakiwa apate stahiki zote ambazo anahitajika.
Kabisa.
Unachokula wewe na yeye anakula.
Na yale nyinyi mnakula mezani, unatoka na watoto wako, mnamwacha dada nyumbani, mnamfungia hapo ndani.
So yeye ale jikoni makoko, nyinyi mnakula yale mavyakula mapambe pambe yale. Mm. Mm, mm, mm.
Mimi kuna kipindi fulani nilikuwa namsuka msichana wangu, nakumbuka kuna mama aliniambia unamsuka msichana wa kazi?
Mm.
Ulikuwa unamsuka nywele.
Yaani yeye nywele zimefumuka, nikamwambia kaa chini namsuka. Unamsuka msichana wa kazi? Mtu anakushangaa. Unamsukaje msichana wa kazi?
Mm.
Unatokaje na msichana wa kazi? Yaani ana binti yeye mwenyewe anakuwa isolated mapema kabisa. Kwa hiyo anajua mimi ni wakula jikoni, mimi ni waku, yani ni wakufanya kazi kama punda.
Ndio.
Ni wakusubiri watu wote wale na mimi ndo nile.
Mwingine una mabinti wakubwa kabisa pale nyumbani, badala hata ya kusema wasaidiane na yule dada hata kufanya kazi, kila kitu anafanya dada. Sijui unamtengeneza nani pale. Maanake huyu uliye naye, yaani unazidi kumtengeneza msichana wa kazi, anazidi kuwa bora, wakati wa kwako wanaendelea kufanya nini?
Kufeli.
Kuteketea. Pamoja na kwamba mwanne tuna pande nyingine.
Mimi nataka
Sasa hivi wasichana wa kazi na wenyewe wamekuwa pasua kichwa.
Mm.
Wengi wanakuwa pasua kichwa kwa sababu hawana malengo. Mimi msichana wangu huwa namwambia, ukiondoka hapa kwangu, kwa sababu vitu vingi ninavyovifanya kazi zangu za mikono anafanya, ameshajua. Mimi huwa natengeneza product za usafi. Kwa hiyo hata nikitoka msichana wangu wakati atatengeneza hand wash, atatengeneza sabuni, atafanya vile vitu ambavyo mimi huwa nafanya. Namwambia ukitoka hapa huwezi kufanya kitu, ni wewe sasa, wewe mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Anajua. Kwa hiyo tunatakiwa pia na wenyewe tuwafundishe wawe wabunifu, waje wajitegemee, lakini watoto wetu na wenyewe wajifunze, wafanye vitu anavyofanya dada.
Wewe wabunifu kabisa. Sio dada akaja ndo vyombo tena.
Sio dada akaja ndio nyinyi mimi nimeshai kuona mtu anachukua nguo, anasukuma dishi la nguo lake, binti mkubwa wa chuo anasukuma dishi la nguo, anaweka hapo, anaondoka, anajua dada huku nyuma atafanya nini? Atafua.
Ataosha,
Sasa
Atamfulia.
atafua.
dada afue nguo za kwako mama, akufulie na za mumeo, maana kuna wadada wengine wanafanya majukumu ya waume zetu.
Du, hatari.
Hadi singlet ya mwana, hadi singlet ya mume.
Na ndo ana mnaibiwa, mnaibiwa.
Afu unasema umeibiwa. Singlet ya mume aifue binti.
Dada kazi sikafanya majukumu yake.
Haya. Haya, afanye za watoto wako, afanye za kwako binafsi, afanye za mume wako. Huyo huyo mtu mmoja. Mwanne msichana wa kazi analala saa 7, anaamka saa 10 usiku. Imagine, wewe mtoto wako anaweza akalala saa 7 akaamka saa 10 usiku.
Na ukirudi nyumbani ukimkuta yuko idle idle tu, utampa hata kazi yoyote ili mradi tu
Unaweza ukimkuta aido aido, tarumbeta, vuvuzela mpaka na
Nini kumpa kazi?
kelele mtindo mmoja.
Mbona umekaa kaa tu yani?
Mbona umekuwa kama mjinga mjinga?
Kwa nini ana haki ya kukaa?
Hatukatai wana mapungufu wasichana sasa hivi sana, wana mapungufu. Unakuta mwingine akishafika simu tena hizi, akishakuwa na simu
Si mtu.
Wapo wapo.
anashinda kwenye simu kutwa nzima.
Tena umkute ana kabila lake huko. Wakianza kuongea kilugha.
Akija hapo hapo, au akija mgeni ndani ni binti na yeye anabweteka, anaanza tu kukaa, hata vitu vingine mpaka akumbushwe, wakati anajua pale pia ni sehemu ya kazi yake.
Unasema hapo hapo wewe upo.
Nadhani tunatakiwa kuwapa tu elimu. Akija mwambie, bwana, majukumu yako ni 1 2 3, unatakiwa kusimama hapa na hapa na hapa, msaidie, msaidie na yeye ajue, kwa sababu yule naye ni mama anayekuja. Kwa hiyo hata kama anakufanyia ukatili, mpe elimu, mwambie ukinifanyia ukatili, ina maana na wewe unatengeneza kitu kibaya kwenye mji wako baadaye.
Yeah.
Kwa sababu what goes around comes around.
Comes back around kabisa.
Yes, ukimfanyia ukatili mtoto wangu utaolewa na wewe, utazaa mtoto na yeye mtoto atakuja kufanyiwa ukatili. Lakini tusifike mahali umemchukua mtoto wa watu nyumbani, umemleta nyumbani kwako, ndo unamharasi tu kwa sababu ni msichana wa kazi, unampiga mpaka ule mwingine anasema mimi lazima nimpige, lazima nimfundishe. Hatukatai, sawa, lakini unapompiga msichana wa kazi unamfundisha mwanao, unampiga kama unapompiga msichana wa kazi.
Mimi nimeishi na wasichana wa kazi tofauti na nimeona tabia zao. Wapo wengine wanakera kiasi kwamba mpaka inafikia hatua unasema ah, mimi mbona na bahati mbaya.
Sana wapo wanakela na bahati mbaya.
Nimewahi kuona msichana wa kazi anakuaga anakwenda kutembea kwa ndugu yake, unamruhusu akatembea, lakini mwisho wa siku arudi analala huko huko.
Ndio umeona eh?
Ukimpigia simu mbona urudi? Oh, nimechelewa usafiri.
Hapana, hajitambui.
Tegeta hapo kuna usafiri tabu, magari mpaka usiku. Temeke usafiri tabu, magari mpaka usiku. Lakini mwisho wa siku mtu anakuchezea tu. Wewe asubuhi utakiwa uende kazini, yeye hayupo.
Mwingine mwanne hata tunaowatoa mikoani. Mwingine anaweza akaja anakuja Dar es Salaam, haji kufanya kazi, yani ana hamu ya kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo akishafika, akishaijua Dar es Salaam anaanza kutafuta ndugu zake wote walioko.
Ndo huyo nilimpata mmoja anakuja.
Kila siku atakwambia leo nina ndugu Tabata, kesho nina ndugu Temeke, kesho kutwa.
Asa kaka siku wiki mbili tu anaambia
Kwa hiyo kila wiki anataka atoke, azurule, mpaka unajiuliza. Tena mwingine ukimuuliza una ndugu Dar es Salaam, anakwambia hana ndugu Dar es Salaam.
huyo yeye alikuja Violet, yeye alikuja wiki mbili ananiambia dada, inabidi tarehe fulani, yani mwisho wa mwezi ni unarudi nyumbani, kakangu anaoa.
Lakini akishafika ana ndugu hivi.
Yaani umekuja una wiki mbili alafu unataka urudi kwenu tena Singida, kakako anaoa.
Sasa unategemea huyo bosi atakupenda, kwa sababu haya mambo yanakwenda kote kote.
Wakati mimi nimekutumia nauli yangu na nini.
Msichana wa kazi asimame na
Basi sawa.
Kwa maeneo hapa baada ya mapumziko sasa uje kutuambia ni jinsi gani wa mama na wadada wanatakiwa kubondi, yani kuwa na chemistry nzuri katika nyumba ili mwisho wa siku wasije wakafikia pabaya.
wewe usimame kwenye nafasi yako. Kuwa na chemistry, yes.
Na
Baada ya mapumziko haya
Yeah,
akisha mwanne na akishaelezea hilo pia nilikuwa nataka nirudi na mimi na swali langu, lakini na tukienda nitakuja nitalisema hilo swali au niliseme kabisa.
mafupi. Ndio.
Sijui sema.
Mpe kabisa kama vipi, mwachie.
Yani kwamba mdada wa kazi ni sahihi akishaingia kuanza kufanya kazi ni sahihi yeye kujiongeza na kuamua kujiwezesha sehemu nyingine zaidi au kuanzisha kamtaji kake au biashara yake ama la. Hiyo vale tutajua kujibu tukishatoka haya mapumziko.
Okay, sawa.
Basi usiondoke. Basi sawa, tunaendelea mbele mtazamaji wa EastAfricaTV. Na kukumbusha tu unaweza kwenda YouTube na ukaandika EastAfricaTV, alafu ukaenda pale kwenye subscribe, ukabonyeza ile subscribe, ile notification kengele pia ukaibonyeza, alafu ikawa inakuletea updates kuhusiana na vipindi vyote vinavyo run hapa EastAfricaTV. Mwana, ulikuwa umeacha swali lako hapa, hebu likumbushe hilo.
Niliacha swali kwamba kati ya bosi na msichana wa kazi, mi naita mdogo wangu, ni chemistry gani ambao unatakiwa waishi unadhani ili kuendeleza yale mapenzi na yule msichana ajihisi afeel at home? Kwa mfano kama mimi msichana wangu, mdogo wangu nimempeleka cherehani. Ameanza tarehe 10 mwezi wa 3 mpaka kufikia leo hii anashona vikaptula, visuruali vya kina Fari, kina Babu Ali, anawashonea shonea, anampa kitenge hichi hapa, dada, nguo ya kujifunzia, anampa kitenge, anaenda kule anashona, anakuja na vikaptula, visuruali, basi mambo yanakwenda.
Anawashonea shonea pale. Watoto wanatoka, unaepuka hata gharama gharama hizo.
La pia na mwenyewe pia anapata ujuzi, mwisho wa siku kuna leo na kesho kutwa, mimi huwezi jua Mwenyezi Mungu anipangia niishi mpaka lini. Naweza nikatangulia mbele yake, pengine asipate dada kama mimi. Kwa hiyo namwachia na yeye ujuzi kwa namna moja ama nyingine.
Ni kweli.
Kabisa.
Safi sana. Unajua kwanza ukimpokea kwa kumuonyesha kwamba wewe yani yuko salama kwako, basi tayari, yani ile tu kitendo cha kumhakikishia usalama wake kwamba yule binti amekuja ni sehemu ya familia yako, mpe misingi. Nyumbani kwangu mimi ninaishi hivi, unatakiwa ufanye hivi, tuwe hivi, hawa ni ndugu zako, hawa ni wadogo zako, wengine wanaita dada, wengine wanaita mama, hawa watakuita mama mdogo, hawa watakuita nani. Kwa hiyo binti akisha ile tu kuona ule amani yake, yani kwamba hapa niko salama, tayari umeshaanza kumtengenezea bondi ambayo ni nzuri. Kama mko mna dini moja, ni vizuri mkashiriki naye kwenda kusali pamoja. Kama ana dini tofauti, mwache akaabudu kule ambako yeye anakwenda kuabudu, atarudi atasimama kwenye nafasi yake.
Anaabudu.
Sasa mwingine unakuta wewe una dini yako na yeye ana dini yake, badala ya kumsaidia unamfanya anajiona kama yeye pale labda ni mdhambi aliyepitiliza, wakati na yeye tayari yuko kwenye familia yake. Hapana, familia yako wewe. Hapana, msaidie, muwe kitu kimoja, awe rafiki yako, awe ndugu yako, muone kwamba pale kwako anatafuta na yeye future. Kwa hicho ulichokifanya wewe ni unamtengenezea yeye maisha yake ya baadaye. Huyo binti hawezi kukusahau.
Kabisa, kabisa.
Wapo watu ambao tumewaona wamekaa na wasichana wa kazi mpaka wameozesha. Mtu anakuambia nimekaa na msichana wa kazi miaka 12 mpaka unashangaa.
Kabisa.
Yaani ameshakuwa familia. Kiasi kwamba hata yule binti hata siku akitoka anaweza akarudi, akaja akawasalimia, akaja akakusaidia kazi, kwa sababu huwezi kujua mtakuja kukutana wapi baadaye. Kwa hiyo mimi na wasii tu wanawake wenzangu. Sawa, unaweza ukaona umemshindwa, lakini hebu jaribu kwanza kumsaidia.
Kabisa.
Ili useme kwamba mimi huyu msichana wa kazi nilijitahidi sana kumtengeneza, nilijitahidi sana awe rafiki yangu, lakini ameshindikana.
Kumsaidia lakini nimeshindwa.
Lakini tayari wewe umeshasimama kwenye nafasi ya kuwa mama. Unavyomtreat mwanao, mtreat na yule binti, mtakuwa na
Kuna
Na pia tu appreciate mabinti
bondi nzuri. Yes.
kabisa.
wanapofanya jambo zuri,
Fulani
Mpe
unakuwa na mpe
furahia.
pongezi,
pongezi.
Maana mimi msichana wangu wa kazi, msichana wangu anajua kupika.
mzawadie.
Yaani anajua kupika.
Huyo wangu mimi Aisha sasa, mtoto wa Kitanga anapika hatari.
Kiasi kwamba yani na appreciate anajua kupika. Mimi nina mambo mengi, nina vitu vingi, lakini nina amani. Nitasafiri lakini nina amani. Ni watoto wangu watakaa vizuri.
Unajua watoto wataenda vizuri, baba naye atashiba vizuri.
Msichana wangu mimi hajatoka mbali, yuko tu karibu sasa hivi ana miaka tunaenda, lakini ukimappreciate na yeye ana mapungufu mwambie. Mimi namwambiaga dada, hapa umefanya moja mbili tatu, lakini muelimishe basi kwa upendo, lakini usimuelimishe mkawa maadui.
Kwenye polite language, so una
Kabisa.
Eti mtu
command, unampokea, inakuwa
Unamfokea nini,
unafika mahali
ipendezi.
unamtumikisha.
yani msichana wa kazi unaishi naye kama mke mwenzio, alafu anakufanyia kazi zako, lakini unakaa naye kama mke mwenzio.
Ehe.
Yani msichana tu kafika, ushaona labda baba atanani, baba anaweza of course wapo baba ambao wanatoka na wasichana wa kazi,
Wasione chaka.
Alafu sasa unapokuwa labda unambania, labda kwa unakuta mtu mwingine labda muda mwingine kapendeza mwenyewe, kaoga, kawa msafi, ananukia.
lakini sasa utaki apende. Kuna watu hataki kabisa wapendeze.
Hivi wewe umekuja ndani kupendeza, huwezi jua anaweza kaja ndugu yako ambaye akamuelewa akamua, bwana dada, mimi huu nimemuelewa, naomba nikamuoe.
Kupendeza au kufanya nini?
Kwani yule si mwanadamu? Kwani na yeye si mwanamke?
Wapo wa baba ambao kweli wanatoka na hawa mabinti, lakini wakati mwingine binti akitoka na baba, na wewe mama jitafakari kwamba umekwama wapi. Wapo wanaotoka wanaume kwa sababu wana tamaa zao, wanatoka nao, lakini wapo ambao wewe mama hujasimama kwenye nafasi yako sawa sawa.
Wewe ndio umesababisha.
Baba akifika nyumbani huduma zote anapewa na huyo binti. Wewe mama uko bize.
Oho. Kucha.
Umetoka, haya akirudi nyumbani wewe haupo, kapokelewa na msichana.
Anifa njoo.
Kwa hiyo wakati mwingine hata mazingira ya hawa baba kutoka na hawa mabinti zetu tunayatengeneza sisi wenyewe.
Kabisa.
Kabisa.
Sasa mimi na turudi kwenye lile swala letu ambalo tunalimalizia ndo kama swala la mwisho kuhusiana na mdada wa kazi kujiongezea thamani kwenye maisha yake.
Kujiongeza thamani kwenye maisha yake.
Kwa mfano Mwanne yeye kamwezesha mdogo wake kwenda kusoma, na sasa hivi anaweza kufanya fundi cherehani. Kuna wengine wakiona mtoto ameshafika, I mean dada wa kazi ameshaanza hiyo hatua, anaona kama anaanza kuwa busy. Na pia kuna dada wengine wakishapewa hizo nafasi ndio wanaona ndio platform ya kutokufanya kazi na kufanya mambo yao.
Kazi na
Sasa wewe hili unalizungumziaje?
ndio hiyo nilosema kwamba hizi changamoto wakati mwingine ziko pande zote mbili. Unaweza ukamfungulia milango. Wakati mwingine unakuta labda watoto wako ni wakubwa, wote wanashinda shule. Kwa hiyo dada anashinda nyumbani kuanzia asubuhi mpaka jioni. Si vibaya akijiongeza akawa anafanya kitu ambacho yeye kitamuongezea kipato kingine. Changamoto inakuja binti mwingine sasa anapopewa hiyo nafasi kama unavyosema, ndo inakuwa ni nafasi yake ya kutoka nje, ndo nafasi yake ya kukutana na watu wengine, ya kukutana na walimu wengine, umeelewa? Mwisho wa siku kila kitu kinaharibika tena. Kwa badala tena ya kumsaidia unajikuta tena umebomoa.
Kabisa.
Ehe, kikubwa ndio hicho ninachosema, tuendelee tu kuwapa elimu, tusiwachoke, kwa sababu hawa bwana wanahitaji elimu kwamba maisha yako 1 2 3.
Kabisa.
Afike mahali umeshindwa, unasema kweli nimeshindwa kabisa.
Tuwape nafasi ya kuwasikiliza, kuzungumza nao.
Tuwape nafasi ya kuwasikiliza wazungumze, tuwape nafasi ya kwenda likizo. Kuna mtu anamchukua msichana wa kazi, hampi hata ile nafasi ya kurudi nyumbani. Hapana, hawezi kwenda kwao, akienda tena moja kwa moja.
Kamweka roboti. Tuache jamani, tuache.
Tuache.
Nilikuwa nahangaika hapa, simu yangu imezima chaji, nataka nionyeshe hapa kwenye wallpaper yangu.
Yeah.
Yupo yeye hapa, nimepiga naye picha, tuko wote hapa kwenye wallpaper. Ukifungua hapa yuko hapa juu. Yaani kwa
Jamani, mapenzi mapenzi.
Safi.
upendo, kwa sababu the way anavyoishi na mimi, anavyoishi na familia yangu, anaishi vizuri.
Anaishi vizuri na wewe.
Kwa nini nisimfanyie vitu vizuri?
Ndio maana na wewe unamfanyia vizuri.
Ushanifahamu? Kwa hiyo
Kwa hiyo hata mabinti pia mimi nawaambia, wapo mabinti wananiangalia hapa, nawafikishia ujumbe.
Kabisa.
Ukitaka bosi wako akupende, simama kwenye nafasi yako. Jua kilichokupeleka pale kwake. Mwingine anafika pale anaanza kukodolea mali zilizoko pale, anajua hii nitaiiba saa ngapi, hii nitamkomesha saa ngapi huyu mama. Wakati mwingine huyu mama hajakukosea kitu chochote, lakini wewe umekuja na shida zako, unaona kama ukifika pale utatoka. Hapana, ni bora usimame kwenye nafasi yako, ufanye kazi zako, timiza wajibu wako.
Ufike malengo yako.
Afike mahali huyu mama aseme yes, nafasi yako, yes.
Sawa sawa, bora kusimama kwenye nafasi zako, ufanye kazi zako, ufike malengo yako, ndio kauli ambayo mwalimu anamalizia hapa.
Mama aseme kwamba huyu binti, yeah.
Basi sawa, asante sana kwa time yako, asante kwa kuja.
Asante.
Muda wetu naona tupa mkono pale, tukiangalia hapa sio tukajilazimisha hapa na ukuta huu tukatoka manundu, na sisi bado tunahitajika hapa kwenye Dadazi. Basi sawa, tuko nazungumzia ni haki zipi anatakiwa kupatiwa dada wa kazi.
Kabisa.
Bila shaka umejifunza we mama ambaye ulikuwa unatazama hapa, lakini pia we msichana ambaye pia ulikuwa unatazama hapa, kitu kingine unatakiwa ufanye. Hatuna la ziada hapa. Mimi naitwa Mwone Binti Othmani, nilikuwa na Najma Pontobe, lakini pia na mgeni wetu Mwalimu Violet Konyani. Asante kwa kuja na kutakia pia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia kulike page yetu ya EastAfricaTV kwa maana upande wa Facebook huku EastAfricaTV, like page yetu. Lakini pia usisahau kugonga ile kengele ya notification kwenye YouTube channel yetu ya EastAfricaTV. Tunawatakia utazamaji mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea. Tunasemaje? Bye bye.
Bye bye.